Imesisitiza azma yake ya kurahisisha biashara na uwekezaji kwenye sekta ya viwanda ili kuongeza uzalishaji wa ndani na kukuza ajira, lakini pia kupunguza gharama kubwa za kuagiza bidhaa kutoka nje. Tupate taarifa kamili.
Makamu wa Rais Bi Samia Suluhu Hassan ameeleza azma hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua kampeni ya Fahari Tanzania pamoja na kutoa tunzo kwa bidhaa bora 50 zinazozalishwa hapa nchini chini ya mkakati ulioratibiwa na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF kwa kushirikiana na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Amesema ufanisi wa azma hiyo ya serikali utafanikiwa ikiwa viwanda vya Tanzania vitazalisha bidhaa bora zitakazokubalika kwenye masoko ya ndani na nje, lakini wakati huo huo Watanzania wakionyesha uzalendo kwa kutumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, akitaja baadhi ya nchi kama vile China, India, Afrika Kusini na Kenya ambazo zimefanikiwa kujenga uchumi wao na kuifanya Tanzania kuagiza bidhaa mbalimbali.
Bidhaa ambazo Tanzania inaagiza zaidi kutoka nje ni mashine mbalimbali, vipuri, vifaa vya ujenzi, mafuta, mbolea, malighafi za viwandani na bidhaa za ndani au consumer goods. Bidhaa hizi kutoka nchi mbalimbali kama vile China, India, Afrika Kusini, Kenya na Umoja wa Falme za Kiarabu. Uagizaji wa bidhaa hizi huchangia kwa kiasi kikubwa huduma za viwanda, kudumaza viwanda vyetu.
Awali waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage na makamu mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Bwana Salum Shamte walieleza madhumuni ya kuzindua kampeni ya Fahari Tanzania kwamba imelenga kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa bora zitakazokidhi mahitaji ya soko la ndani na ushindani kwenye masoko ya nje, na kwamba utambuzi wa bidhaa bora 50 za kwanza ni mwanzo wa kuelekea mafanikio hayo.
Siri moja kwa nini makampuni yanakufa na siri moja kwa nini makampuni au viwanda tunavyovianzisha leo havitakufa ni kwamba tunawahimiza wana viwanda kuzalisha bidhaa bora zenye kukidhi mahitaji ya ndani na mahitaji ya nje.
Kampeni hii ina nia kubwa na muhimu sana ya kuwahamasisha Watanzania kupenda bidhaa zao zinazozalishwa hapa nchini. Aidha, leo tutatambua na hatimaye kutunuku zawadi za ushindi kwa washiriki wa shindano la bidhaa 50 bora za Tanzania.
Kwa kuwa tunaamini kwamba chapa hizi na wateja wetu hawa wakati na wadogo wadogo ndio watakaosaidia kujenga uchumi wetu, ndio watakaosaidia kufanikisha ndoto ya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya 5 ya kujenga viwanda. Tusitegemee viwanda mtu atatoka nje kuja kutujengea viwanda. Sisi wenyewe tunaweza. Chapa ya CRDB inaweza.
Baadhi ya bidhaa bora zilizotangazwa kwenye uzinduzi huo ni Azam Mango, Azam Cola, Superdol, Twiga Cement, Magodoro Dodoma, Kilimanjaro Premium Lager, Dodoma Wine, White Dent KO Limited, Kiboko Plastic, Forma Gold, Tanga Fresh pamoja na Red Gold. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.